Wakati Nigeria bado hawajasahau kifo cha Mohbad, wamepata msiba mwingine tena, ni kifo cha rapa ambaye anaitwa Oladips, ambaye jina lake kamili ni Oladipupo Oladimeji, ambaye kifo chake kimetangazwa jana kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Instagram ambao una followers milioni 1.1. Katika taarifa hiyo wameandika kwamba tunasikitishwa kutangaza kwa umma kwamba Oladipupo Olabode Oladimeji aka Oladips amefariki dunia jana Novemba 14 Jumanne jioni. Wanasema ni saa 4 na dakika 14 usiku. We are still in shock as we speak, kwamba bado wako katika mshtuko mkubwa wakati huu wanatoa hiyo taarifa. Wanasema for over 2 years he has kept his battles within himself. His body is now with his family and funeral services will be announced as soon as it is concluded. Kwa hiyo wanasema kwamba amekuwa akiweka, ameficha vita vyake, sijui ni kitu gani. Wengine wanasema alikuwa depressed na vitu kama hivyo, na unajua tena muziki wa Nigeria wakati mwingine wanasema huwa ni mgumu sana na una changamoto nyingi. Kwa hiyo wanasema kwamba mwili wake upo kwa familia yake na mazishi yatatangazwa pale ambapo atakapokamilisha, na wanasema kwamba familia inaomba heshima pamoja na faraga katika kipindi hiki cha majaribu na kigumu kwao, na vile vile kwamba awape uvumilivu katika kipindi hiki ambacho amempoteza mpendwa wao. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo imeandikwa na management yake. Hii ni post ambayo imepata comments zaidi ya 47.3 pamoja na likes 100,000. Kwa hiyo ni habari kubwa huko Nigeria kwa sasa, kifo chake hiki. Na huyu ni msanii ambaye amewahi kufanya kazi na wasanii mbalimbali wakiwemo Zlatan, amewahi kufanya kazi vile vile na marehemu Mohbad katika wimbo ambao unaitwa Oja, na ni Mohbad ambaye alimshirikisha Oladips. Oktoba 6 mwaka 2023 aliachia ngoma yake iitwayo Die Young, na kweli amefariki akiwa kijana, akiwa na umri wa miaka 28 peke yake. Na alianza kupata umaarufu zaidi baada ya kushinda hili ni shindano ambalo lilikuwa limeanzishwa na D'banj ambalo linaitwa King is Here, na baada ya hapo akawa amesainishwa katika lebo iitwayo Age Records chini ya rapper aitwaye Reminisce. Basi Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.